Kupitia huu mkasa wa dada yetu Amina ambaye ameamua kusimulia ili niweze kukuwasilishia wewe mtazamaji ambao unasikiliza na kunitazama, ni kwamba kuna kitu ambacho utaweza kujifunza hususan kwa wale wanawake ambao wanahitaji kuweza kupata mtoto, na ni muhimu sana kutambua kwamba tamaa ya wanawake wanapokuwa hawana mtoto huwa wanahangaika sana kuweza kutafuta mtoto. Kupitia huu mkasa wa Amina kuna kitu ambacho utaweza kujifunza kutokana na jinsi ambavyo Amina aliweza kujifungua mtoto wa maajabu baada ya kwenda kwa mganga ili aweze kupata mtoto. Nitaweza kusimulia kwa jinsi ambavyo Amina aliweza kunielezea ili wewe uweze kujifunza kupitia huu mkasa wa Amina. Amina anasimulia kwamba aliweza kuolewa na mwanaume au aliolewa na mwanaume ndani ya miaka 35 bila kupata mtoto, na Amina anadai kwamba hajawahi kutoa mimba na katika familia yao hakuna mtu ambaye ni mgumba isipokuwa yeye yani yeye alikuwa anajiona yeye ni mgumba kwa maana hakuwa yani kwa ndani ya miaka 35 hajawahi kwenda kupima kwamba ajiweze kujua changamoto ni ugumba yeye au mume wake ni mgumba. Kwa hiyo alikuwa anahisi kwamba huenda kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye ni mtu wa maombi kwa sababu wala ni mtu hakuwa ni mtu wa maombi wala hakuwa ni mtu ambaye anaamini chochote katika ulimwengu wa maombi, na hakuwa ni mtu ambaye anaamini katika swala la nguvu za giza. Lakini ndani ya miaka 35 ya kwenye ndoa kutokana na ndugu wa mwanaume kumlalamikia kila wakati na mwanaume kuonyesha kwamba anaboreka kutokuwa na watoto, ilibidi Amina aanze kuanza kuhangaika katika nyumba za manabii. Nyumba za manabii, alienda kwenye nyumba nyingi za manabii kutafuta au kujaribu kuweza kutatuliwa hili tatizo la kupata mtoto, lakini anadai kwamba alihangaika katika makanisa mbalimbali kwa sababu alianza katika dini yake ya Kiislamu, alihangaika kwa mashehe wote, lakini hakubahatika kuweza kupata mtoto. Na alijaribu pia hata kwa manabii hakubahatika kupata mtoto, hali ambayo ilipelekea baadhi ya watu na marafiki zake ambao walikuwa karibu yake kumshauri aweze kwenda kupima kama atakuwa na tatizo la ugumba. Hapo alienda kupima kwa sababu alihisi kwamba itakuwa ni vyema zaidi kuweza kutambua kama atakuwa ni mgumba basi achane na mambo ya katika masuala ya kutafuta mtoto. Na kweli alienda hospitalini akapima, akaonekana kabisa kwamba ana tatizo la ugumba. Kwa hiyo akajihisi kwamba yeye ni mzima kabisa. Kwa hiyo daktari alimshauri kwamba itakuwa ni vyema zaidi pia na mwanaume aweze kupima, kwa sababu kuna wanaume pia ambao wana spemu ambazo zina uwezo wa kurutubisha mimba. Kwa hiyo itakuwa ni vyema zaidi aweze kutambua kwamba yani, itakuwa ni vyema zaidi pia mwanaume aweze kupima. Baada ya kumpelekea jawabu mume wake kuhusu kwenda kupima, mume wake alimwambia kwamba mimi mbona nina watoto nje. Na kweli mwanaume huyo baada ya kumpelekea hilo jambo alienda yule mwanaume ilibidi aweze kufunguka kwamba mbona ana watoto nje, na akadai kwamba ameshazaa na wanawake watatu na wote watoto wake. Kwa hiyo ikawa ni jibu la wazi kwamba yule mwanaume hana tatizo kabisa la ugumba. Kwa hiyo mwanamke ikawa inamuuma kwa nini yeye apati mimba na hana tatizo. Ikaja ikatokea kwamba rafiki yake mmoja akamwambia kwamba kuna mganga ambaye yupo Kigoma huko porini kabisa. Yule mganga anajulikana sana katika swala la kuwasaidia wanawake ambao hawana watoto. Kutokana na ile tamaa au shauku ya kutaka kupata mtoto na jinsi ambavyo kauli ya mume wake iliweza kumuumiza baada ya kumwambia kwamba nina watoto kutoka kwa wanawake watatu, basi ilibidi aweze kushawishika, na tunafahamu kabisa kwamba au unatakiwa ufahamu kabisa kwamba wanawake wote ambao wanaenda kwa manabii ambao unawafahamu ni wanawake ambao wanashiriki kwenda kwa waganga. Kwa hiyo ikawa ni jambo la jepesi kwenda kwa waganga kwa sababu au kwenda kwa huyo mganga kwa sababu aishaamini manabii. Kweli akaenda akatafuta nauli, akamdanganya mume wake kwamba kuna safari ambayo anatakiwa aweze kwenda. Mume wake akamruhusu, ikabidi aweze kwenda Kigoma. Na baada ya kufika Kigoma, anasimulia kwamba yule babu alikuwa na wateja wengi sana, na hususan wengi wao walikuwa ni wanawake ambao wana ile tatizo la kutokuwa na watoto. Yeye baada ya kufika zamu yake, yule mganga akamwambia kwamba najua kilichokuleta ni kwa ajili ya mtoto, na nikitazama kwenye ramani zangu naona kabisa kwamba kuna mtu ambaye alikufungia kizazi kwa nguvu za giza ili usiweze kupata mtoto, lakini nitakupa masharti ambayo utaweza kupata mtoto. Na kweli mganga alimpa masharti kwamba anatakiwa aweze kuchinja kuku mweusi usiku wa manane makaburini, na pia ile damu anatakiwa aweze kuinyunyizia katikati ya njia panda, na pia anatakiwa aweze kwenda uchi makaburini, aoge akiwa uchi makaburini, na hapo hiyo ndio itakuwa ni salama yake ya kuweza kupata mtoto. Amina baada ya kupewa yale masharti na kupewa dawa za kuogea na kunyunyuzia, ilibidi aweze kufanya hayo mambo, na anadai kwamba ndani ya miezi 4 aliweza kupata mimba, na alimshukuru yule mganga, akaona kabisa yule mganga ni mganga kiboko ya waganga. Kwa hiyo akapata mimba na ikawadia siku ya kujifungua. Amina anasimulia kwamba ilipowadia siku ya kujifungua alijihisi furaha kwa sababu aliona kabisa amepata mtoto ambaye alikuwa anamhitaji sana katika ndoa yake, na akajifungua mtoto, lakini anadai kwamba siku ambayo alijifungua yule mtoto, yule mtoto alikuwa ana meno ana nywele kabisa kama za watu wazima, ana ndevu kama hizo za kwangu unapoziona, mpaka manesi walikimbia baada ya kuona mwanamke amejifungua mtoto ambaye ni mzima, yani ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo Amina anadai kwamba lile lilikuwa ni janga mojawapo ambalo hawatakuja kulisahau katika maisha yake. Baada ya kujifungua yule mtoto, ilibidi wale manesi kukimbia. Baada ya muda fulani walikuja wakajitahidi kumfunganisha, yani kumfungafunga mtoto wake ili waweze kumpatia, na Amina hakuweza kurudi kwa mume wake. Alienda moja kwa moja katika makanisa ambayo alihisi kwamba ni sahihi. Alipofika wale walokole walimwombea na yule mtoto alitoweka ghafla kuonekana pale. Yani baada ya kumwombea yule mwanamke yule Amina, baada ya kuombewa ni kwamba yule mtoto alitoweka, hakuonekana tena. Na baadaye Amina ilibidi aweze kuachana na yule mwanaume kwa sababu aliona aibu ya kuweza kuelezea kile kilichotokea, na mpaka sasa hivi anaendelea na maisha yake na ameacha, yani hana wazo tena la kuingia katika ndoa, lakini ameamua kusimulia huu mkasa ili uweze kujifunza kwamba nguvu za giza zina madhara sana. Heri usubiri wakati wa Mungu ambao ni sahihi kuliko kulazimisha kwa nguvu za giza ambayo, yani kuliko kutumia au kuamini nguvu za giza ilhali baadaye kutatokea madhara ambayo yataweza kukuaibisha mbele za watu. Kwa hiyo kupitia huu mkasa najua kuna kitu ambacho umejifunza. Kama una mkasa unahitaji wengine waweze kujifunza, hakikisha unacheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.